Wageni hawa wanatoka Exim Bank, wao wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia ule mradi ambao unaendelea, ule mradi ambao tunaozungumzia mara kwa mara, mradi mkubwa ambao tunao wa kuendeleza hali halisi ya maji hapa Zanzibar.
Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Juma Malik Akili amefanya mkutano na uongozi wa India Exim Bank huko Vuga, Wizara ya Fedha na Mipango mkoa wa Mjini, ambao unafadhili mradi wa maji. Mkutano huo ni mwendelezo wa vikao ambavyo hufanyika kila mwezi ili kuzungumzia changamoto na mafanikio yanayoendelea juu ya mradi wa maji ambao unahusisha wilaya Mjini.
Tulikuja leo tukiwa kama ni mwendelezo tu wa kujadili changamoto pamoja na mafanikio ya mradi. Kikubwa ni kwamba walitukuja kutuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo wanazipata, ikiwa ni pamoja na swala zima la misamaha ya kodi ambayo wanadhani kwamba hawaipati kisahihi, kwa sababu mradi huu unatekelezwa kwa pamoja kati ya Tanzania bara na Zanzibar. Sasa kuna faida za misamaha ya kodi ambayo kwa upande wa Tanzania bara wale wakandarasi wanazipata kwa maana hawalipii, lakini kwa Zanzibar nadhani bado kwa bahati mbaya hawajaweza kuzipata.
Katibu Mkuu ameahidi kushirikiana vyema na wadau hao katika kuzitatua changamoto hizo ili kufikia lengo lililokusudiwa. Mradi wa kuhuisha maji kwa mkoa wa Mjini ni mkopo kutoka India Exim Bank, ambapo serikali ya Zanzibar imepokea mkopo huo jumla ya dola milioni 90. Mradi wa kuhuisha maji utawafaidisha wakazi wa mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo hadi sasa mradi huo umefikia asilimia 22 na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 18.
Kama serikali tutaliangalia hili kwa vile huu ni mradi unatekelezwa kwa pamoja, basi tutazungumza na wenzetu kuangalia njia gani bora kwamba sasa wasipate usumbufu wakati wa kuomba misamaha ya kodi. Lakini pia walizungumzia swala la shida kidogo ambayo wanazipata katika habari kufanya clearance ya mizigo yao bandarini wakati inapowasili Zanzibar. Lakini bahati nzuri tumewaambia kwamba tutakaa pamoja na ndugu zetu wa bandari tuangalie hasa tatizo ni nini.
Katika kikao hicho, miongoni mwa changamoto ambazo amezizungumza, Chief General Manager Gaurav Bhandari amesema ni pamoja na suala la upatikanaji wa mchanga bandari, ambapo Chief General ameeleza kuwa suala la bandari pamoja na misamaha ya kodi ni changamoto juu ya utendaji kazi wao juu ya mradi huo.
But Excellency, this exemption, if issue is sorted out, then we can have some timely execution of these contracts, because these, as you see, the cement, I'll give you the practical perspective to this. Like the casing pipe is required for making the borewells. So unless they start making the borewell and understand actually how much water is there, the whole project is imaginary. In the sense, you have to see the water first. So now these people, because they don't have casing pipes, they want to do the other part, this part, that part. I would rather that they do the casing and they see the borewells first and just confirm that what we planned is there. I mean, I'm just telling the practical perspective. Cement. Now for all the reservoirs they're making.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Salha Mohamed Kassim amesema kuwa lengo la mradi huo ni kujenga matanki ya maji na visima 64 mabomba kutoka kwenye visima na kuwafikia wananchi. Pia ameeleza kuwa ZAWA wana mashirikiano makubwa na wanatembelea sehemu husika za mradi huo na kutatua changamoto zinazojitokeza.
Mradi huu ni mradi wa maji ambao unajenga matangi makubwa pamoja na visima visivyopungua 64 kwa ajili ya kuhakikisha na pia kutengeneza pipeline, kuweka mabomba yale makubwa ya kutoka maji kutoka kwenye visima mpaka kwenye matangi na kutoka kwenye matangi kwenda kwa wananchi. Mradi huu kwa sasa hivi unaendelea, ulianza hawa wakandarasi wawili ambao nimewataja lot 1, huyu wa lot 1 ambaye ni Mega ameanza kazi mwezi wa Julai, na huyu mwingine wawili hawa Afcon pamoja na LNT wao wameanza kazi mwezi Aprili mwaka 2021, Na mategemeo ya kumalizika mradi huu kwa kila mkandarasi ni miezi 18.
Kikao hicho kimehudhuriwa na viongozi kutoka Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, ZRB na ugeni ambao ni uongozi wa India Exim Bank. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.